Wanaharakati TV.
Hello Tanzania, mimi ni Emi Mwaipopo, kazi yangu ni habari, lakini leo nimetembelea maeneo ya Manzese, JM Fitness Gym ambapo ninakutana na mwanadada bondia wa kike anaitwa Agness Kayange. Agness Kayange ni bondia wa ngumi za kike ambaye mimi nimemwogopa kidogo nilivyokuwa naona mazoezi yake anavyofanya. Ni msichana ambaye anajituma na anafanya mazoezi kweli kweli, lakini na mimi pia nimevutiwa na Agness anavyofanya mazoezi. Mtazamaji wa Wanaharakati TV, utamwona Agness mwanzo mwisho akiwa na kocha wake na trainer wake wakiwa wanamfundisha mazoezi kadha wa kadha hapa eneo la JM Fitness Gym ambapo anapigia mazoezi yake kila siku kama unavyoona, na mimi pia nimekuja kushuhudia mazoezi na mimi soon nitaanza mazoezi. Ngoja tumfuate Agness tumsikilize yeye ana changamoto gani na kwa nini alichagua ngumi na sio kitu kingine. Aliamua nini? Kwa nini alipenda ngumi na wakati kila siku anafanya mazoezi na nimemkuta anatoka jasho kweli kweli, lakini anakuambia anaipenda kazi yake na ndio inayomweka mjini. Agness huyu hapa. Agness, mambo vipi?
Poa, habari yako?
Nzuri, leo nimekufuata ofisini kwako.
Karibu sana.
Asante. Kwa nini uliamua kuchagua ngumi?
Ni kitu ambacho nakipenda, ni asili yangu kwa sababu babangu hapo mwanzo alishacheza ngumi, kwa hiyo nimelisi.
Baba alicheza miaka gani?
Hata sijui. Maana mimi nilivyoingia kwenye ngumi, baba zangu wakubwa, wajomba ndo wakaanza kuniambia, "Yaani wameacha kulisi watoto wa kiume, umelisi wewe wa kike."
Lakini zamani.
Baba yako ashapigana sana ngumi. Alafu si unajua mkoani walikuwa wanacheza tu kimitaa mitaa, sijui kinyumbani nyumbani huko wanaitana kivijiji wanacheza.
Mkoani. Wanacheza.
Kwa hiyo babangu ndo alikuwa taita wao.
Sawa, mtaani hapo.
Ndio.
Lakini wewe una muda gani katika kucheza ngumi?
Na muda mrefu kama miaka 6 au 7 nao.
Umeanzia gym gani au ndio gym yako ya kwanza?
Hapana, mimi nimeanzia Bagamoyo kwa Sharifu. Musini Sharifu ndo alianza kunifundisha ngumi.
Mazoezi unaanza saa 1 au saa 12?
Mimi huwa naamka saa 10:30.
Saa 12.
Yeah.
Moja kwa moja unakuja gym.
Kimbia, nikikimbia narudi nyumbani, nakunywa uji wangu wa lishe. Saa 1 kamili niko JM Gym hapa.
Lakini mimi nimeona yani jinsi unavyofanya mazoezi mpaka nikakuonea huruma. Lakini wewe unasikia raha.
Nasikia raha sana, afu na enjoy. Mimi nisipofanya mazoezi nashinda kama naumwa. Yes.
Lakini utaratibu wako wa kufanya mazoezi unafanya yani unafanya ukiwa na shindano au unafanya kila siku?
Hapana, mimi mazoezi ni kila siku. Makocha wangu amenipa principle moja kwamba kwa sababu ngumi ndo kazi yangu. Kwa hiyo mimi huwa sichagui siku za kufanya mazoezi eti ni sign match ndo nianze kukimbizana, hapana. Mimi nakuaga kwenye weight kila wakati. Kwa hiyo siku yoyote mimi hata kesho ukiniambia niende nikacheze mechi, mimi niko tayari naenda kucheza. Kwa sababu mimi ratiba zangu za kula ndo ratiba zangu za mazoezi.
Kwa hiyo ni kitu ambacho unakipenda kutoka moyoni.
Yeah, mazoezi yako hivi ukiyapenda na ukishajitoa, mimi nimejitoa kutumikia kile kitu changu ambacho nakitaka. Kwa hiyo mimi mwalimu anaponifundisha kitu fulani nazingatia ili niweze yani hata kama sikiwezi, hazipiti siku mbili na hakikisha nakiweza kile kitu. Kwa hiyo ndo niko hivyo. Mimi nafurahi sana mwalimu anaponipa zoezi. Nikishindwa, yani naondoka huku roho inaniuma. Kwani
Umeshafanya mashindano mangapi mpaka sasa hapa? Agness, naona watu wanakufahamu sasa hivi, wameanza kukutambua dunia na kuelewa. Umefanya mashindano mangapi?
mimi ni mapambano 14.
14.
Yes.
Ambao umeshawahi kuyafanya.
Yeah, ya ndani 13, la nje 1.
La nje moja.
Yes.
Na unatarajia kufanya lingine?
Yeah, natarajia kufanya lingine, nilikuwa na mechi ya nje lakini bahati mbaya opponent wangu amepata injury, imesogezwa mbele. Nadhani mwezi wa 8 nitaenda kucheza. Lakini hapa Tanzania natarajia pia kucheza tarehe 27.
Utachezea wapi?
Ni Butiama Chanika.
Butiama. Umejipanga kweli kweli.
Niko vizuri.
Wanaharakati TV.
Kama nilivyokuambia nipo na Agness, bado tunapiga story mbili tatu kuhusu masuala yake ya ngumi. Kama unavyoona yuko fiti, wote tumepiga haba. Tuko vizuri sana kweli kweli. Lakini pia Agness, mimi nimekuona ukiwa ulikuwa na kocha wako mnacheza zile boxing vipi?
Safi. Ndio mchezo wenyewe huo.
Na una enjoy. Naona kama mnavyocheza mnakuwa kama mnaongea fulani hivi. Mimi napenda nini nakuwa hivi. Kwa nini lazima muongee, mweze kufanya kimya kimya?
Lazima kuelekea, anakuelekeza. Kuna sehemu anakuelekeza yeye.
Hapana, mnaelekezana vile. Kwa hiyo mnafanya pia mnaelekezana. In case sijui, in case sijui.
Kuna kitu anakuelekeza. Usikuwa sikia anakuambia guard. Kwa hiyo unatoa ngumi alafu hurudishi sehemu husika. Kwa hiyo unatoa urudishi, usiporudisha sehemu husika, usipofunga ina maana wewe utapokea nyingi za uso na ngumi zina pointi usoni.
Wakati unaanza haya mazoezi, haukuumwa, hukupata changamoto yoyote kuumwa au mpaka kuhisi kama mwili wote umeoza au ulikuwaje? Wakati unaanza kabisa mwanzo.
Kitu chochote mwanzo ni mgumu. Yeah, yani mwanzo ni mgumu. Siwezi kusema sikupata wakati mgumu. Nilipata wakati mgumu kwa sababu sikuwa na weight hii. Mimi anaonifahamu miaka 3 au 4 iliyopita, akiniona sasa hivi anaweza kusema ni mdogo wake au ni dada yake. Kwa sababu mimi nilikuwa na kilo 64. Nimeanza kucheza fight ya kwanza Malawi, nina kilo 64. Sasa hivi nina kilo 50.
Wanaume wengi wanakuwa wanawaogopa pia. Kwa maana hiyo mtu anasema nikiwa na Agness, yani nikimzingua tu anaweza akanipiga au akafanya kitu kibaya. Nyinyi mpo vipi? Nyinyi wapiganaji ni watu wa namna gani?
Uoga wao tu. Sisi mabondia ni wapole sana.
Yaani mtu akija, yani hata yani tuache tu ile tukiacha na mambo ya mazoezi na nini. Yaani aje kukufuata hapa mazoezini aone unavyofanya hivi, anaweza kufanya kituko kwa jinsi unavyopiga mazoezi.
Ataogopa tu, lakini sisi mabondia ni wastaarabu sana.
Hujawahi kutana na changamoto kama hiyo, mtu akasema mimi nakuogopa? Hujawahi kutana na changamoto kama hiyo?
Ni wengi sana. Wengi sana. Kuna mtu anaweza kawa sio rafiki yangu, lakini siku ambayo akibahatika kuongea tu na mimi, ase hii mimi nilikuwaga natarajia kama wewe ni mtu wa tofauti sana, lakini kumbe mtu mwenyewe uko social tu. Namwambia mbona mimi ni mtu wa kawaida, sina shida. Ni wengi wengi wanaogopa hata kiwa huyu huyu. Asilimia kubwa hata mtaani ndo changamoto ambazo tunazipata, lakini pia mimi
Na wakati mwingine kwenye mahusiano pia ina cost, kwa sababu mtu anaamini kwamba ukiwa naye kwenye maisha labda ya ndoa au ya mahusiano, yani kawaida tu, mapenzi ya kawaida haya, anaweza kahisi kama unaweza ukampiga au nini kwa sababu ya yale mazoezi yako. Mtu anaogopa, anajua nikizingua tu hapa mimi Agness atani.
hasa wanaume wa sasa hivi si wababaifu. Sasa akiwa mbabaifu anataka pate mnyonge wa kumuonea.
Sasa wewe
Sasa akiniona mimi anajua huyu hapa atakiwasha, lakini sio kweli.
atanipiga kitasa. Okay.
Sio kweli, ila kwa sababu wao ni wababaifu ndio maana wanakuwa huyu. Kwa hiyo hata kama mtu anaingia kwenye mahusiano na mimi lazima awe yuko serious kweli.
Kama wewe ulivyo.
Ya, yani awe yuko serious kweli, lakini sio mahusiano nginja nginja sui, mimi hivyo vitu mimi huwa siviwezi.
Ukiwa nyumbani unakuwa ni tofauti na ukiwa huku gym. Una maisha tofauti kabisa.
Aisee.
Kwa hiyo mtu akifika nyumbani anaweza kukuta ni msichana fulani hivi mpole, mstaarabu, tofauti na unavyofanya mazoezi hapa.
Hata hivi kwani mimi sio mstaarabu ndugu yangu?
Ni mpole mwenyewe, nimeshangaa kweli.
Sasa mbona unaniambia ukiwa nyumbani?
Aisaa nyumbani.
Mimi ni mama wa mtoto.
Okay.
Kumbuka hicho kitu. Kwa hiyo mimi naishi na jamii yangu mimi. Siku kipata chance nitakualika uje mtaani kwangu. Mimi naishi kama wamama wengine wanavyoishi.
Kabisa, na unavaa vitenge na kanga kabisa.
Yeah, navaa. Kwa nini sivae na mimi mwanamke? Mimi nguo zote ninazo.
Sawa sawa. Okay.
Zote ninazo. Kwa hiyo mimi na jamii yangu naishi nayo kama kawaida. Sema tu ndo zile changamoto ambazo tunakutana nazo kwamba yule dume jike lile, yule si nini, lakini sio kweli. Ni watu ambao tunaishi na kutokana na system zetu unakuta labda sio mara nyingi kwamba mimi nina marafiki. Mimi marafiki zangu wengi mabondia. Wengi, yani asilimia kubwa. Kwa hiyo akisha kuona sasa yule anapenda kushinda tu na wanaume usui nini. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto, lakini mimi maisha yangu ninaishi kama wamama wengine wanavyoishi kama kawaida. Siko tofauti. Napika, nafua, nafanya kazi, kila kitu.
Mtaani kwenu ulisha kuzushiwaga jambo lolote labda na majirani, jinsi the way ulivyo unavyofanya mazoezi yako na nini, ukirudi nyumbani una rafiki yule ambaye anaweza akakupata, labda tuseme anakupa zile habari story tu za umbea, yani kwamba mimi naenda kwa Agi, naenda kumpa umbea, si wanakuogopa?
I don't know, mimi sinaga hata rafiki aisee. Ila naishi nao wote. Mimi nikikutana na wewe sasa hizi nzuri tutacheka napita. Ah, vipi bondia?
Tunaishia hapo.
Mtaani kwangu mimi napendwa sana.
Kwa tu vipi bondia?
Vibaya mne, napendwa sana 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 sana. Kwa hiyo yani sijawahi kupataga mtu atoke from nowhere aje kuniambia habari. Kwanza sio mtu wa kukaa kwenye vijiwe mimi. Yaani mimi ni busy na kazi zangu, nikiingia ndani kwangu nimeingia ndani kwangu. Na ukija kunigongea kwangu una sababu maalum, kwa sababu mimi sio mwingiaji wa nyumba za watu. Utanipata wapi?
Wewe ni mzaliwa wa wapi?
Ah, mimi ni mzaliwa wa Mbeya. Ni Mndali.
Kwa ni ndani.
Yes. Sisi kwetu tumezaliwa 6.
Sita. Na wewe ni mtoto wa ngapi?
Na mimi ni mtoto wa kwanza.
Wa kwanza.
Yes.
Una watu nyuma yako.
Na wadogo zangu 5.
Je, Agness una mitandao ya kijamii?
Yes.
Instagram? Mtu akitaka kukupata Instagram.
Egine Champion.
Egine Champion.
Yes.
Facebook,
Egine Kayange.
Twitter
Egine Kayange.
na YouTube channel.
Egine Kayange pia.
Kwa hiyo mtazamaji wa Wanaharakati TV, ukitaka kumtafuta Agness Kayange utamtafuta katika social media zake alizozitaja hapo awali, utamtafuta kwenye Facebook, Instagram na Twitter. Na YouTube pia yupo. Kwa hiyo ukitaka kuangalia, search YouTube, andika Agness Kayange kwa habari zake tofauti tofauti na mambo anayoyafanya Agness. Sasa naenda kuongea na kocha wake. Kocha wake anapata changamoto gani wakati wa kufanya mazoezi na Agness Kayange?
Mambo vipi coach?
Poa.
Za kwako?
Ah, safi, namshukuru Mungu.
Mimi tuende moja kwa moja, nataka nikuulize kwamba wewe na Agness mmeanza kufanya kazi lini?
Mimi na Agness nimeanza kufanya naye kazi muda mrefu. Toka alipoanza boxing mpaka sasa hivi. Na Agness mimi nampenda, ni mtu mmoja tofauti na wana masumbu wengine wa kike. Agness jambo la kwanza anapenda mazoezi. Yaani mchezo akaupenda. Sio kalazimishwa. Kwa hiyo ndo kitu ambacho mimi muda mwingi sana nampenda yeye kutokana na hivyo. Hata kiniambia kocha bwana Nazala twende wapi twende mimi safi. Kwa sababu nampenda kutokana na mwenyewe anapenda kitu anachokifanya ni nini.
Lakini Agness pia ni mtu wa namna gani wakati wa program za mazoezi?
Agness ni mtu wa kujituma kwenye mazoezi kwa sababu anajua kazi yake ni nini. Hata kama ana kazi nyingine tofauti na hapo, lakini anajua kabisa boxing ni kazi yake. Kwa hiyo talent yake kubwa ni kupigana afike mbele. Sio kusema aishie kujulikana tu Agness Tanzania au Dar es Salaam au tuseme Morogoro au nini, anataka ajulikane mpaka nchi za watu tofauti tofauti. Sio hapa tu. Kwa hiyo ndio target yake kubwa.
Sawa, lakini kocha, wanadai kwamba boxing ina changamoto nyingi ikiwa pamoja na upungufu wa vifaa. Hii kwa nini imekaaje?
Ni kweli. Boxing bwana ina changamoto na tunajitahidi kukabiliana nazo, japo hatujakidhi zote, lakini tunajitahidi kukabiliana nazo kutokana na vifaa. Sometime kusoma bondia tunao wengi, wa kike, wa kiume. Kwetu Agness ndo mwanamke, lakini wapo wa kiume ambao ni wengi zaidi. Kwa hiyo sasa unakuja kukutana na pengine mabondia tofauti tofauti, huyu ana vifaa, huyu hana vifaa. Alafu ukiangalia pengine uwezo wetu kidogo unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo lazima iwe changamoto. Na unaweza ukashangaa mwinginewe akashindwa kujua boxing vizuri kwa wakati mwafaka kutokana na vifaa. Kwa sababu hawezi kushare pengine vifaa, wakati mwingine kuna program labda wote mvae glove. Pengine Agness ana gloves lakini kuna bondia wa kiume hana gloves. Kwa hiyo lazima kuna program fulani inaweza kampita au lazima anaweza kaipata lakini sio kwa wakati mwafaka. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo tunavipata kama vifaa vidogo vidogo kidogo inakuwa mtihani.
Sasa mtu anayemtaka Ahmad Kiungo kufanya naye kazi anakupataje kwenye mitandao ya kijamii Facebook?
Facebook nipo na sana sana zaidi mimi naona kwa mawasiliano zaidi ni namba ya simu.
Namba ya simu. Mention. Taja namba ya simu.
0753 82 91 46.
Okay, lakini pia hawa mabondia wa kike wewe unavyoona kama kocha wanakuaga na ushirikiano?
Na walimu au na mabondia wenzao?
Na mabondia wenzao. Wewe si una uzoefu nao?
Sisi letu ni moja. Hayo wa kike au wa kiume. Letu ni moja. Kapata tatizo tunaweza kusapotiana, tunasapotiana. Wa kiume kapata tatizo tunaweza kusapotiana, tunasapotiana. Kwa hiyo sisi letu ni moja, ushirikiano kwa pale pale.
Hapa nipo na Victor Macha ambaye ni trainer wa Agness. Mambo vipi Victor?
Bwana poa, mambo vipi?
Harakati.
Bwana namshukuru Mungu.
Mimi nataka nijue unapata changamoto gani wakati wa kufanya mazoezi na Agness? Maana nimeona hapo unafanya naye mazoezi naona kama anakutii hivi. Wewe unapata changamoto gani kufanya naye kazi?
Changamoto iliyopo ndio ile unakuta sana sana kufika gym kwa wakati, sometimes unamwambia fanya hivi fanya hivi, ya mazoezi ya magumu, lakini hauwezi kuwa na punch nzuri kama ufanye mazoezi ya fiziki. Sawa, lazima ufanye mazoezi ya fiziki. Kwa mwisho wa siku hata kama unakuwa na mpinzani wako ulingoni, ngumi inatoka vizuri.
Lakini yeye Agness akifika hapa mazoezi anafanya sometime bila kusukumwa au mpaka umwelekeze?
Sasa ninachokipenda kwa Agness sio mtu wa kusukumwa. Anafika gym kwa wakati na anafanya kile unachomuelekeza. Ndio.
Nje na mazoezi akiwa hapa ni mtu wa hasira au ni mtu mpole?
Bwana ni mtu mpole sana. Yaani katika watu ambao nilishafanya nao, nilishawafundisha, si hapa tu mpaka nje ya nchi. Agness ni mtu mmoja poa sana. Anajua nini anachokitaka.
Kwa hiyo hapa una train watu wangapi?
Hapa na train watu wa tofauti sana sana watu tunao train kwa mfano maboksa wengi, maboksa wetu wa Kitanzania hapa wengi hawapendi gym. Just wanataka kufanya theory na mwalimu wake wa boxing. Lakini hauwezi kuwa na fitness nzuri kama huwezi kuingia gym ukafanya mazoezi ya gym. Kwa hiyo walimu tuko tofauti. Lazima uwe na mwalimu wa fitness na lazima uwe na mwalimu wa boxing. Kwa hiyo sasa kwa kikubwa sana kwa hapa kwetu hicho kitu watu hawajakitambua. Na ndio maana unakuta mtu labda unakuta anacheza labda raundi 8, raundi 12, mwisho wa siku ile game unavyoicheza. Sawa, unaweza kuwa ni kwenye ulingo unaonekana uko vizuri, lakini yule mpinzani wako unacheza naye sana sana mabondia wa nje wanapokuja, hata ukiangalia physical appearance yake iko vizuri, lakini mabondia yetu physical appearance yao inakuwa iko chini sana. Mfano mzuri naweza kukupa Katompa. Angalia Katompa jinsi alivyo kuanzia chini mpaka juu. Body yake jinsi ilivyo iko vizuri, hata ngumi inatoka. Lakini Lakini kwa sisi mabondia wetu hiyo kitu hamna. So changamoto tulionao yani kikubwa, mabondia lazima waingie wafanye fitness. Lazima uwe na mwalimu wa fitness na lazima uwe na mwalimu wa haya mazoezi yako mengine ya kawaida. Kwa hiyo sisi tuna focus sana kwenye fitness.
Kocha wa Agness Kayange ambaye ametupeleka kwenye mawili matatu yanayomhusu Agnes wakati wa program zao za mazoezi hapa. Till next time, jina langu ni Emy Mwaipopo toka Wanaharakati TV. Stick around.
Wanaharakati TV.